Lakini kingine ambacho nitapenda kukizungumzia pamoja na kwamba nitakizungumzia kwa ufupi ni ishu ya Zanzibar ambayo ilijitokeza kwa maana ya shirikisho la soka la Zanzibar. Wiki nzima iliyopita ilikuwa ni mijadala mikubwa kwenye vyombo vyetu vya habari, na tulikuwa tuna majukumu mengi kwa maana ya maandalizi ya timu za taifa, maandalizi ya kikao cha kamati ya watendaji. Kwa hiyo tukaona kwamba Rais wa TFF akaelekeza kwamba ni busara tupate siku ambayo angalau tutatoa ufafanuzi kidogo kwa yale ambayo yanatokea Zanzibar ili kuondoa dhana ya kwamba kuna mgogoro na Zanzibar Football Federation, kitu ambacho hakipo. Sasa nianze na hili la Zanzibar. Ni kweli nilimsikiliza msemaji wa shirikisho la soka la Zanzibar, si ndio Bwana Ndimbo, akiongea na vyombo vya habari mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na mpira wa miguu na kwa maana pande zote mbili, kwa maana ya upande wa Zanzibar na upande mwingine wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi niseme kwamba tumekuwa kwa muda mrefu hizi taasisi na mahusiano mazuri toka wakati huo ikiwa ZFA na mpaka sasa hivi iwe ZFF. Na niwaambie tu wakati wa mabadiliko ya shirikisho la soka la Zanzibar kutoka ZFA kulitokea na mgogoro mkubwa. Kama mnakumbuka ndugu zangu waandishi wa habari, ilifikia hatua baadhi ya viongozi wengi wa kilichokuwa chama cha soka cha Zanzibar walijiuzuru na kukaa kama kuna ombwe na changamoto nyingi ya uendeshaji wa chama cha soka cha Zanzibar wakati huo ZFA, kwa maana ya sasa hivi ni shirikisho la soka la Zanzibar ZFF. Baada ya ile changamoto kubwa ambayo ilikuwa inatishia uhai hata wa status ya iliyokuwa ZFA kwenye CAF, TFF tulilibeba jukumu na tulibeba jukumu kwa nia moja tu kwamba jambo lolote la Zanzibar sisi tunalichukulia kwamba ni muhimu kwa maendeleo ya mpira wa miguu wa Tanzania. Kwa hiyo tulilivalia sijui kibwebwe wanasema, mimi sio mtaalamu mzuri wa misemo hiyo, lakini tulilichukulia kwa uzito mkubwa, na unaweza kuona viongozi wote wa juu wa TFF kuanzia rais wa TFF, makamu wa kwanza rais wa TFF, mimi kwa nafasi yangu kama mtendaji mkuu, tulikuwa na safari nyingi za Zanzibar pamoja na mwanasheria wa TFF. Tuliamua kumtoa mwanasheria wa TFF kwa ajili ya issue za Zanzibar tu, na yote hiyo ni kuonyesha kwamba lazima pawe imara, ndio pale unavyoweza kupata kwa nguvu zote maendeleo ya mpira wa miguu wa Tanzania. Kwa hiyo tulilisimamia jambo hilo, na tulikuwa na vikao mbalimbali na watu wa serikali mpaka tukawa tumefanikiwa kubadilisha katiba ya ZFF sasa hivi na wakafanya uchaguzi. Mkono wa TFF ulikuwepo pale 100% kuhakikisha kwamba li jambo linafanikiwa na tukapata viongozi wapya wa ZFF. Kwa maana yake rasilimali fedha, watu na muda wa TFF tuliwekeza kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwamba ZFF inazaliwa na kinakuwa chombo ambacho ni imara. Na baada ya uchaguzi tulikuwa na vikao, tumefanya vikao na rais wa ZFF, alikuja na makamu wa rais wa ZFF pamoja na katibu mkuu wa ZFF ambaye au ameendelea naye ambaye alikuwepo toka wakati wa ZFA. Tumefanya vikao na vilikuwa ni vikao ambavyo muhimu ni kuhakikisha kwamba ZFF inasimama. Hiyo ndo wito wetu sisi kwamba ndani ya kiu yetu kubwa ni kuonyesha kwamba inafanya shughuli zake vizuri na kinakuwa chombo ambacho kinasimama na tunashirikiana nacho kwa karibu. Tulifanya hiyo kazi kwa kiwango kikubwa na tumeendelea kushirikiana nao na najua hata msemaji juzi alikuwa anaongelea ambapo kwamba msafara wa timu ya taifa ya Tanzania uliokwenda Burundi uliongozwa na rais wa ZFF. So hiyo tu ni mambo mengi kwamba unaweza ukaona hata kozi hizi za waamuzi za kimataifa za FIFA. Juzi baada ya kuwa tumemaliza kozi ya kimataifa FIFA ambayo lengo lake kubwa ilikuwa ni kuteua waamuzi wa Tanzania kwa maana wataopata beji ya FIFA. Tuliita kamati ya waamuzi kutoka Zanzibar ikakaa na kamati yetu ya waamuzi ili kuweza kuteua waamuzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa unaweza ukaona ni kwamba ni aina gani ya ushirikiano ambao sisi na watu wa ZFF ambao tunao. Sasa kuna mambo ambayo yamejitokeza kama sintofahamu. Moja kubwa kulikuwa kuna maana ya wachezaji ambao wanatoka Zanzibar kuja upande wa pili wa Tanzania bara kwa maana ya kucheza ligi ya Tanzania bara.
Zanzibar waliniandikia mimi barua nikili, waliniandikia barua pamoja na kwamba ile barua wakati inakuja tayari kamati yetu ya sheria, katiba na hadhi ya wachezaji ilikuwa imeshakaa, ambayo ndio inaidhinisha wachezaji, na huwa kuna kipindi ambacho tunatoa kwa ajili ya pingamizi na mambo mengineyo. Kwa hiyo wetu walivyotuandikia, tulichokifanya sisi ni kuita ile kamati ambayo ikae, na kamati na watu wanatoka sehemu mbalimbali, kwa hiyo huwa tunaangalia na nafasi zao, lakini vile vile kuna rasilimali fedha, wawezi watakuwa wametoka huko, lazima wasafirishe, walale hapa. Kwa hiyo ile kamati huwa ikai mara kwa mara, inawezekana jiografia ya wenzetu ni tofauti na ya kwetu. Kwa hiyo tuliitisha ile kamati na ilipanga tarehe ya kusikiliza mashauri yaliyobakia likiwemo na hilo la ndugu zetu wa ZFF kwa maana ya wachezaji ambao kwa ajili ya kupata hizo stahiki. Cha msemaji wa ZFF na waandishi wa habari, nilikuwa nimepanga kwenda Zanzibar na nilipanga kwenda kwa sababu ya shughuli hizo hizo za kujengeana uwezo. Tulikuwa kama katibu mkuu tukakae kwa pamoja jinsi gani ambavyo tunaweza tukajengeana uwezo, na kikubwa wao wanakuwa kwenye mchakato wa kuandaa strategic plan, tuonyeshe jinsi gani ambavyo tulifanya ya kwetu, changamoto tulizokutana nazo na maeneo mengine.